Kama ilivyokuwa msimu uliopita katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Yanga wananchi walikuwa katika kundi D pamoja na klabu za Al Ahly ya Misri, CR Belouizdad ya kule Algeria pamoja na Medeama ya nchini Ghana. Msimu huu 2024 2025 Yanga wameuanza tena vibaya. Ndio, katika hatua ya makundi msimu uliopita Yanga walianza kwa kipigo cha mabao 3-0 walipocheza ugenini dhidi ya CR Belouizdad. Lakini msimu huu 24 25 sasa Yanga wakiwa katika kundi A pamoja na klabu za Al Hilal Omdurman ya Sudan, MC Alger ya kule nchini Algeria na TP Mazembe ya Kongo wameanza vibaya kwa kipigo cha mabao 2-0. Wamefungwa na nani? Wamefungwa na Al Hilal Omdurman ya kule nchini Sudan. Kocha Florent Ibenge ikiwa ni ushindi wake wa tatu mfululizo kukutana na Yanga. Inafahamika vizuri. Msimu wa 2022-23 katika kuwania kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, Florent Ibenge na klabu yake Al Hilal Omdurman alikutana na Yanga ya kocha Nasreddine Nabi. Kwa Mkapa wakatoka 1-1 kule nchini Sudan. Al Hilal ya Florent Ibenge ikashinda 1-0 na matokeo yake kuiondosha Yanga kwenye michuano hiyo kwa ushindi wa jumla ya mabao 2-1. Lakini leo hii kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, mashabiki wakiwa tele, matumaini ni kwamba Yanga ya kocha Said Ramovic itasawazisha, italipiza kisasi, lakini ikafungwa kwa mabao 2-0 tena nyumbani. Hata hivyo, msimu uliopita inafahamika vizuri, Yanga walipigwa 3-0 na CR Belouizdad wakiwa kule nchini Algeria. Baada ya hapo Yanga ikacharuka ikawa ni miongoni mwa timu mbili zilizofuzu hatua ya robo fainali katika mechi ya marudiano, wakilipiza kisasi kwa CR Belouizdad kwa kuifunga mabao 4-0 na hivyo kusonga mbele kwa hatua ya robo fainali walipokuja kutolewa kwa penalti na Mamelodi mabao 3-2. Lakini leo hii Yanga ya Ramovic ikafungwa 2-0. Ilikuwa vipi? Ni kwamba Yanga walijitahidi kucheza vyema wakiwa nyumbani, lengo likiwa ni kupata ushindi, na kwa kiasi kikubwa mambo mengi walifanya vizuri, kasoro eneo moja tu la matokeo. Ngapi ngapi? Yanga wamefungwa 2-0. Maneno yanaweza kawa mengi yanasemwa, lakini kimsingi Yanga pamoja na udhaifu ulioonekana katika kucheza mipira ya kushtukiza, lakini Yanga walifanya mambo mengi chanya, wakajidhuru wao wenyewe kwa kutotumia nafasi walizozitengeneza. Mimi binafsi naweza kusema kilichoangusha Yanga leo hii ni pamoja na safu yao ya ushambuliaji, pamoja na wachezaji wao waliofika katika eneo la mwisho kutumia nafasi walizojitengenezea wao wenyewe wakashindwa kuzitumia. Matokeo yake wakafungwa 2-0. Mwalimu Ramovic leo hii aliingia na mfumo usio na mbwembwe. Alienda na mfumo ambao Yanga wamezoea kucheza. Baada ya golikipa akawa na walinzi wanne, viungo wawili ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Vivyo hivyo kocha Florent Ibenge alianza kwa mfumo kama huu wa golikipa, walinzi wanne, viungo wawili ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Lakini kwenye kucheza mwalimu Ibenge leo hii alizuia zaidi kiasi ya kwamba mfumo huu ulionekana tu kwenye makaratasi. Kwenye kucheza ilikuwa tofauti. Muda mwingi kikosi chake, wachezaji wake walikuwa katika eneo lao wakizuia zaidi, mbele wakimwacha huyu alionekana kwa mbele nahodha Mohamed Abdurrahman. Lakini pia katika viungo wao watatu wa ushambuliaji kulikuwa na Adama Coulibaly, ndiye aliyekuwa akionekana mara kwa mara akienda mbele kwa kushambulia kwa kushtukiza. Lakini pia katika eneo la kati kulikuwa na Salahdin Adil. Salahdin Adil yeye naye ni miongoni mwa wale waliokuwa akionekana mara kadhaa wakati wakienda mbele kushambulia. Lakini waliobaki wengi walikuwa wakirudi nyuma. Kuna wakati walikuwa wakionekana na mfumo wa baada ya golikipa kuwa na 4-1-4-1. Huyu mmoja hapa mbele ya walinzi wanne alikuwa ni El Hadj Kane akicheza kama single pivot, kiungo mmoja kuwalinda walinzi wanne. Lakini kimsingi katika muda mwingi wa mechi walikuwa katika eneo lao wakizuia zaidi. Kocha Ramovic baada ya Djigui Diarra katika walinzi wake wanne leo hii alianza na Kouassi Attohoula Yao, Nickson Kibabage, Ibra Bacca, Dickson Job. Lakini katika viungo wawili wa ukabaji alianza na Mudathir Abbas pamoja na Duke Abuya, wakati viungo watatu wa ushambuliaji kama kawaida Stephane Aziz Ki, Peodoh Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, huku mshambuliaji kinara akiwa Prince Mpumelelo Dube.
Yanga walimiliki zaidi mpira, waliumiliki zaidi, walishambulia zaidi, wakatengeneza nafasi nyingi zaidi za kufunga, lakini wakadhurika. Ni kwa sababu gani? Sababu ni kwamba hawakutumia vizuri nafasi walizojitengenezea. Mpaka katika dakika ya 19 ya mechi, Yanga kama umiliki wa mpira ingekuwa ni matokeo, basi Yanga walikuwa juu zaidi, kwa sababu walikuwa wakimiliki mpira kwa asilimia 76 dhidi ya 24 za wageni Al Hilal Omdurman. Lakini mpaka mwisho wa mechi Yanga walikuwa wakimiliki mpira kwa asilimia 61 kulinganisha na asilimia 39 za Al Hilal Omdurman. Takwimu hizi hazikuwa na maana yoyote kwa sababu Yanga hawakutumia nafasi walizotengeneza. Ni kivipi? Ni kwamba mpaka mechi inakamilika, Yanga walikuwa wao ndo wamefika zaidi kwenye lango la Al Hilal Omdurman wakipiga mashuti 15 shots, mashuti 15 yakisadifu namna walivyokuwa wakimiliki mpira na namna walivyokuwa wakifika mara nyingi katika lango la Al Hilal Omdurman dhidi ya mashuti 6 tu ya Al Hilal Omdurman. Lakini mashuti ya kulenga lango yalikuwa matano kwa Yanga, Al Hilal Omdurman ni mashuti mawili na yote ndio yakawa mabao, yakiwekwa wavuni na nani? Yakiwekwa wavuni na Adama Coulibaly. Lakini baadaye mtokea bench Yasser Muzammil akafunga bao la pili na kuwapa ushindi katika kipindi ambacho Yanga walikuwa wanajaribu kupambana kusawazisha. Nafasi hizi tano, mashuti haya matano yaliyopigwa kulenga lango, kwa kiasi kikubwa wa kumpongeza ni pamoja na golikipa Issa Fofana wa klabu ya Al Hilal Omdurman ambaye alicheza kwa ufanisi sana na kuinusuru timu yake, na matokeo yake alionekana kana kwamba yeye ndo alistahili kutoa tuzo ya mchezaji bora wa mechi, man of the match. Katika vyanzo vingi vilionyesha akipata alama 8.5 kati ya 10 na hivyo kuwa ndiye mchezaji aliyefanya vizuri zaidi katika kutekeleza majukumu yake. Lakini wengine mbali na golikipa Fofana kufanya kazi kubwa hiyo, Yanga wenyewe ni wa kujilaumu kwa sababu kuna nafasi ambazo zilikuwa zinaonekana ni za wazi zaidi kufunga hawakuzitumia. Zilimkuta Prince Mpumelelo Dube nafasi zaidi ya mbili, lakini pia Kennedy Musonda alikuja kuingia kipindi cha pili naye alipata nafasi nzuri ndani ya yadi 6 kufunga akiwa peke yake, lakini mpira wake aliopiga kwa kichwa uliishia kugonga besela karibu kabisa na lango na hivyo kuifanya Yanga isiambulie kitu. Mwisho wa siku Yanga ikafungwa. Na katika uchezaji unaweza kusema kocha Florent Ibenge alicheza kimbinu zaidi. Yeye Ibenge mechi hii namna alivyoiendea ilikuwa ni kana kwamba anacheza mechi ya mtoano, kana kwamba ni fainali. Yeye alichokuwa anakihitaji ni pointi 3 tu na sio kitu kingine. Hilo linathibitika na ukweli kwamba katika theluthi tatu za uwanja, upande wa Yanga, upande wa Al Hilal Omdurman, mpira ulichezwa zaidi eneo la kati kwa asilimia 40, kwa asilimia 47. Sorry, asilimia 47 ya mpira mechi nzima ilichezwa zaidi katika eneo hili la kati. Lakini kwa upande wa Yanga mpira ulichezwa kwa asilimia 17 tu, kuashiria kwamba haukuchezwa kwa muda mwingi kwenye eneo la Yanga. Eneo la Al Hilal Omdurman mpira ulichezwa kwa asilimia 36, kiashiria namna gani Yanga walikuwa wamehamishia kambi katika eneo la Al Hilal Omdurman katika muda mwingi wa mechi. Lakini mashambulizi yao kadhaa yalizimwa vyema na mabeki kina Osman Diouf, mabeki akina Altaib Abdallah, mabeki Steve Ebula ambaye leo hii hakujihusisha kabisa katika kupanda panda, beki wa kushoto Khadim Diu naye mchezaji wa kimataifa kutoka Mauritania hakujihusisha kupanda panda, badala yake waliungana na viungo wao akina Walelidin Khadir kuhakikisha Yanga hawapati fursa za kutosha kulifikia lango lao. Hata hivyo, pamoja na kuzuia kwao kote, Yanga walifika wakajaribu kupiga mashuti 15 kama nilivyotoka kueleza, matano yakilenga lango, lakini golikipa wao Superb alionyesha kiwango bora sana na kucheza michomo yote. Lakini kwa Yanga wao Al Hilal Omdurman walipiga mashuti 6 tu, mawili yaliyolenga lango ndio hayo yakawa mabao, na hivyo Djigui Diarra hakufanya save yoyote kutokana na mazingira ya mipira hiyo miwili iliyopigwa kuelekea langoni kwake, akiwa anakumbana na situation na hali ya 1v1, yani yeye na mpigaji. Matokeo yake Yanga ikafungwa mabao 2-0. Kuna mambo hasi ambayo Yanga wanapaswa kuyafanyia kazi. Moja ni juu ya ufanisi katika kutumia nafasi wanazozipata. Katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, kila nafasi unaipata unapaswa ujitahidi kuitumia, kwa sababu vinginevyo utaishia kudhurika.
Kundi A lina timu kama Al Hilal Omdurman iliyoshinda 2-2, lakini Yanga watakuja kucheza na MC Alger, Yanga watakuja kucheza na TP Mazembe. Zote ziwapo ugenini, staili yake ya kucheza inafanana kwa kiasi kikubwa na Al Hilal Omdurman, kwamba wanakuachia mpira, wao wanakamata nafasi, wanashambulia kwa kushtukiza, na kwa sababu wanao wachezaji wengi wenye kiwango bora cha ufanisi katika umaliziaji nafasi, Yanga wasipofanyia kazi eneo hili la namna ya kukabiliana na timu inayopaki basi inaweza ikawasumbua tena, kwa sababu hata leo hii katika kile kilichoonyeshwa na Al Hilal Omdurman ndicho kilichoonyeshwa na kocha msaidizi wa Florent Ibenge aliyekuwa ameiongoza Tabora United katika mechi ya ligi kuu dhidi ya Yanga. Yanga wakafungwa 3-1 kwenye uwanja wa Chamazi Complex, na mazingira ya mabao yaliyofungwa na kina Offen Chikola yalifanana kwa kiasi kikubwa na mabao yaliyofungwa leo na Al Hilal Omdurman. Hivyo Yanga lazima wafanye kazi eneo hili. Lakini mbali na mabao ya kushtukiza na namna ya kutumia nafasi, Yanga wanayo mambo mengi chanya ya kuyachukua. Mojawapo ni juu ya namna wanavyopiga pressure na kushambulia kwa mfululizo bila hofu. Lakini jambo lingine chanya ni juu ya namna ya kupiga pasi kwa usahihi. Ndio maana mpaka mwisho wa mechi walimiliki mpira kwa asilimia 61 dhidi ya 39. Lakini umiliki huu wa mpira katika soka la kisasa hauna maana yoyote endapo hufiki kwa wapinzani na kufanya majaribio ya kufunga. Yanga walifika na kufanya kile nilichokieleza cha mashuti 15 kwa 6. Lakini kwenye kumalizia hizo nafasi ndio changamoto ambayo lazima ifanyie kazi. Eneo lingine, beki wa kushoto Kibabage leo hii alikuwa mzuri katika kushambulia, lakini kushambulia huko mipira yake ya mwisho mingi ilishia kupotea. Lakini wakati akifanya hayo, eneo lake likawa uchochoro. Wakati yeye akishambulia, mara nyingi Al Hilal Omdurman walikuwa wakali zaidi kushambulia eneo la kushoto la Yanga katika kuzuia, eneo la kulia la Al Hilal Omdurman katika kushambulia. Adama Coulibaly bao lilofunga lilitokea upande huo huo, na mashambulizi mengine kadhaa katika yale mashuti 6 walioyatengeneza. Lakini eneo lingine ni fitness. Inaonekana baadhi ya wachezaji bado utimamu wao kimwili umeathirika. Kwa Yanga namna ambavyo huwa inacheza, kuna baadhi ya nyakati haikuonekana kuwa iko fit, na hilo hata mwalimu Ramovic amekiri na kusema kwamba watalifanyia kazi kuhakikisha wanafanya vizuri. Jambo lingine muhimu, msimu uliopita Yanga walianza kwa kipigo cha 3-0, lakini baadaye wakainuka na kuhakikisha wanafanya vizuri katika mechi 5 zilizosalia na kufuzu kwa hatua robo fainali. Msimu huu wameanza kwa kipigo kingine cha 2-0, lakini nyumbani wanayo nafasi ya kusonga mbele kwa sababu wana mechi 5 mkononi ambazo wakifanyia marekebisho kasoro kadhaa zilizojitokeza mechi ya leo, wanao uwezo kuendelea kupeperusha vyema bendera ya Tanzania na kufuzu kwa hatua robo fainali na kutimiza mipango yao. Je, itakuwa vipi katika mechi zijazo? Bila shaka mwalimu Ramovic na benchi lake la ufundi wanaweza wakafanyia kazi yale yalionekana leo, kubwa zaidi ikiwa ni uwezo wao kutumia nafasi wanazotengeneza. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una comment, una like. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.